Pain, haijalishi kiasi gani umeumizwa au umekosea, lakini ukirudi katika vitabu vya Mwenyezi Mungu vinakupa imani na kukufanya usonge mbele. Anachoweza kusema kwa sasa hivi tu, kwa yoyote ambaye alinikosea, nisingependa kumention majina, lakini kwa yoyote ambaye amenikosea, at my side nilisamehe since day one. Swala la kupelekwa polisi, of course Harmonize ni taasisi, kuna wanasheria, kuna wasanii, kuna mameneja. Lakini pia nisisitize tu kwamba ukiona mtu anakukosea, akikosea, ukiona unamkosea mtu afaa kupeleka polisi, basi ujue ana nia njema na wewe, kwa sababu angeweza kurevenge au angeweza kufanya kitu chochote kibaya. Imagine baada ya zile video kuvuja, mimi nisingeenda polisi nikasema labda na revenge, kwa sababu mimi na Kate tulikuwa katika mahusiano, so nisingeweza kukosa hata video ya kwake yeye pia. So vipi ninge revenge, ingekuwa ni mbaya zaidi. Lakini ukiona mpaka mtu anakupeleka polisi, basi ujue ana nia njema na thabiti ambayo inampendeza hata Mwenyezi Mungu. Na nisisitize tu la mwisho niseme kwamba I believe at my side, kwa sababu nilisamea since day one, hakutokuwa na kesi yoyote kwa yoyote ambaye amenikosea au amehusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu of course kuna kosa la kisheria ambalo huenda ningelipwa hata fine. Kwa hiyo ina maana nikilipwa fine, maana yake nimeuza utupu wangu watu waone nilipwe pesa, au chochote ambacho ningeweza kuchukua hatua yoyote ningeweza kuchukua isingeweza kufuta kwamba watu wameona utupu wangu. Kwa hata ningesema labda kila lohusika labda nimpelekee mahakamani nimfunge, isingeweza kufuta chochote kile. So at my side hakutokuwa na kesi, na naamini hata wanasheria wangu watakuwa pamoja na mimi, wataniunga mkono. Yeah, so hilo pita si ndwele, tugange yajayo. Naamini chochote kitakachoendelea hakitofuta chochote, na mwisho wa siku itakuwa ni kuumizana, kukomoana tu. Yeah, that's it.
Kwamba umefuta kesi lakini sasa.
Nasema hivi hakutokuwa na kesi, wanasheria washughulikia. Thank you bro.
Tuongezee kwenye hapo hapo. Kuna kauli yako ya ulisema kila tattoo kwenye mwili wako ina maana, lakini this time tunaona kuna tattoo ambayo umeifuta kwenye mwili wako. Hii tattoo haikuwa na maana.
Sijafuta, nimeongezea bwana.
Sorry?
Sijafuta, nimeongezea.
Umeongezea lakini umeipoteza ile yenye maana yake.
Mdahalo tunabishana.
Yeah, Harmonize, kwanza hongera kwa kuweza kupokea ubalozi huu, lakini cha pili ambacho ningetamani kufahamu ubalozi.
It's a partnership bro, sio ubalozi.
Yeah, okay, sawa. Ningetamani kufahamu huu utakuwa umesimama kwa ajili ya Konde Gang nzima ama itakuwa imesimama kwa ajili yako wewe kama wewe, kwa sababu tayari una timu nzima.
Kama nilivyokuambia ni partnership. Seek ni platform ya dunia nzima, sio tu Tanzania wala sio Nigeria, sio Kenya wala sio Ghana. Seek ni platform ya dunia nzima na kila msanii anaweza kuweka content zake na akauza akapata riziki yake. So mimi niko hapa kwa ajili ya kuwafikishia tu ndugu zangu waandishi wa habari, lakini pia wasanii wenzangu kuambia kwamba kuna platform inaitwa Seek, so tujiunge so we can sell our music na kutengeneza riziki. Ni njia nyingine pia ya kutengeneza riziki. Yeah.
This goes to Mjerumani au Chopa. Sasa hivi tumeona kuna wimbi sana worth ya wasanii. Tunataka kujua like mtu sasa akitaka kuingia partnership na Harmonize, how do you consider it na mnamuuzaje msanii wenu kama brand, kama mtu mkubwa Tanzania? How do you sell your client?
Konde Music Worldwide kama zilivyo kampuni zingine huwa tuna malengo yetu ya kibiashara ambayo pia tumejiwekea. Kwa hiyo the way pia tuna position brand zetu sokoni huwa tuna vigezo vyetu na namna pia tuna engage brands ama kampuni tofauti tofauti kufanya kazi na Konde Music Worldwide, huwa kuna vigezo ambavyo tunazingatia kulingana na aina ya product ambazo tunazo. Of course tuna wasanii watano almost na zaidi, tuna wasanii saba sasa hivi. Zile ni product ambazo tunazo. Kwa hiyo mtu yote ambaye anataka kufanya partnership na sisi kwenye chochote katika hizi product ambazo tunazo, tunaangalia sisi tunataka kuachieve nini, possibly maybe kwa Harmonize, kwa Ibra, kwa Anjella. Kwa hivyo ndivyo tunavyoingia makubaliano ya kibiashara na kampuni tofauti tofauti.
Na kwa sasa mna share kiasi gani kwenye
Sisi tumesema Seek ni platform nyingine ambayo wasanii wanaweza wakaweka kazi zao zikawafikia mashabiki zao, lakini pia kwa sababu sisi tunafanya biashara ambayo pengine Seek wanatafuta wateja wa aina hiyo. Kwa hiyo Seek, sisi interest yetu kubwa pia ni hiyo kwamba tunaweza pia na sisi tukaweka kazi zetu, lakini kwa sababu Tuna wasanii pia tukaona tufanye partnership nao kwa maana ya kueleza zaidi, kuielezea zaidi hii brand, hii platform ya Seek inaweza kuwafikisha wapi wasanii kwa maana ya kuwatafutia masoko, lakini pia kwa maana ya kufungua milango kwa wasanii wenzetu wengine. Kwa hiyo mi nafikiri hii ni sehemu ya Harmonize pia kurudisha kwa wasanii wenzake ambao wangependa pengine kufikisha kazi zao mbali ama kazi zetu mbali.
Kuongezea hapo hapo, unaambiwa kizuri kula na mwenzio.
Ningetamani kufahamu
Kizuri kula na mwenzio. Unapoona opportunity ambayo unaamini kabisa kijana mwenzio wa Kitanzania au kijana mwenzio wa East Africa anaweza akafanikiwa kupitia hicho, basi ni vizuri ishare, kwa sababu hata usipomwambia leo kwamba bwana kuna platform inaitwa Seek, ukiweka hapa bwana, mimi nikiweka hivi video yangu nalipwa kiasi fulani, usipomwambia leo, dunia iko wazi, baada ya miezi mitatu miwili atajua kwamba bwana kuna hichi. So it's better umwambie bwana kuna hichi na hichi na hichi, ina maana akifanikiwa you're part of it. So yeah, ndo meaning nzima ya kupartner na Seek kwamba okay, I think ni nafasi ya kuitangaza Seek Tanzania, Seek East Africa. Leo tutafanya hapa, tunafanya press, lakini baadaye pia kutakuwa na after party ambayo itahudhuria wasanii karibu takriban wasanii wote au wengi wao watakuwepo pale Element. So tualike pia waandishi wa habari kwamba tutakuwa na after party pale Element, kutakuwa na red carpet, so wahi mapema uweze kupata coverage. Wote wenye watakuwepo pia. Unajua waandishi wa habari wanapendaga watu ambao wananyooshaga hivi, sio watu ambao tuna uoga uoga kuongea kidogo mnatukwepa tukifika red carpet, lakini watu ambao wananyooshaga mambo hivi akina Mwijaku, akina Dr. Kumbuka ndio mnawakimbiliaga sana, ni vizuri lakini. So tunaalika kila mtu atukaribie pale baadaye, kila mtu atakuwepo, akina Ustazi Juma na Musoma, akina Ichi Baba, wote watakuwepo pale Element. Baadaye tuna celebrate the launch of Seek na itakuwa ni after party, so waandishi wa habari wote karibuni Element mjini baadaye. Yeah, let's celebrate the Seek, man.
Harmonize, speaking of Mwijaku, najua ni moja kati ya watu ambao pia kwa social media platforms, especially platform ya Instagram, amekuwa akiitumia vizuri sana kuelezea ukubwa wako, uzuri wako na namna ambavyo pia we expect you baada ya miaka kadhaa inayokuja mbeleni. Kuna picha ambayo ameiposti ya mrembo mmoja hivi ambaye ameanza kutishia mtandao wa Instagram na anasema kwamba huyu ndo shemeji yetu mtarajiwa, lakini pia anasisitiza kuna kikao ambacho mliwahi kukifanya pale Konde Gang na akasema tokea kile kikao kimefanyika, basi mdogo wangu yuko sehemu sahihi. Hebu tuweke wazi kidogo pale.
Kwanza kabisa unatakiwa ujue yule ni DC. Kwa hata polisi ukitaka kumsearch DC anatakiwa upate kibali kutoka makao makuu. Kwa hiyo mimi kuelezea nyendo au kauli za DC nitakuwa nakosea. Mimi nadhani DC atakuwa pale baadaye Element.
Hapo,
Akifika pale wewe mfuate bwana, hiki kikao kilikuwaje? Afu unataka kunyoosha.
ila tunaamini ile picha ilitoka kwako boss.
Nataka kwanza niweke wazi hichi kitu. Kila mtu ana mtazamo wake kwenye maisha ya kawaida, lakini pia huwezi kumpangia mtu kumsupport mtu fulani, lakini pia sio kila anachokisema supporter basi kinatoka kwangu, ni mtazamo wake. Huenda unaweza kuwa mzuri au unaweza kuwa mbaya. So mimi siamini katika kumwambia mtu sema hichi. Ukiwa na kitu ambacho nakiamini kwamba hichi kipo hivi, basi I'll come out na nitasema jambo moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. So nitoe hiyo mentality kwamba kila anachokisema DC basi huwa namwambia mimi, japokuwa anaongea fact, haongei vibaya, lakini sio kwamba mimi ndio namwambia. Ni mtu mzima, ana akili timamu, lakini pia amesoma, ni msomi. Kwa hiyo ukiona kitu basi kinatoka kwenye kichwa chake, ni mtazamo wake. Yeah.
This goes to Seek Management. We would love to know what's the real meaning of Seek and what does it stand for?
So it's seeking the world, but instead of spelling it as Seek, we went for CEEK. So we want to explore the world, we want to explore Africa, we want to go as far as we can. So that's the aim.
Where did you get this name?
So our CEO came up, she was a space engineer. So she's into kind of, you know, that, and her aim was to seek, like I said, you know, SEEK, but instead of, you know, spelling it SEEK, she went for the CEK to be unique. So it's almost to explore further. So that's how I would explain it.
And where is the main branch of Seek?
So the main branch of Seek is in the US. Yes.
Till right now, how many artists do you have? The main artists that you are saying these are artists of Seek.
So like Harmonize said, it's a partnership. So we've partnered with so many artists. There's so if you go on the website, there's so many names that we've worked with, and we're very excited to work with Harmonize in the coming years and months.
Do you have like, is it only music or you can even the movies? We see other social networks, they're having movies.
So we focus on entertainment. Like with Harmonize, we've got the concert and documentaries coming. So we focus on entertainment, whether it's music or movies. But for now, we're focusing on music.
Sorry. Wakati tunapiga siku humo tunapiga na pia Harmonize, samahani. Unajutia mahusiano yako yaliyopita, na naomba tukusikia pia kama kuna moment ambayo ulikuwa unapitia kipindi hicho cha nyuma wakati zile nyimbo zako zikisambaa. Sorry.
Nikiongezea hapo, labda kuna siku utakuja kukaa na kuongelea labda kwenye siku ukasema labda leo nitaachia audio yangu siku ama documentary yangu siku kwamba nitaelezea mahusiano yangu mimi na K yalikuwa.
Of course siwezi kujutia kwa sababu naamini kila kitu kinatokea kwa sababu, and nilipenda wazo lako, we wanna make exclusive kuelezea. Of course kulikuwa na good moments, of course kulikuwa na bad moments, lakini mimi ni mtu ambaye I always na consider sana zile good moment ambazo tumepitia kwa kipindi kirefu kuliko bad moment ambayo imetoka kwa kipindi kifupi. So sijutii, naamini Mwenyezi Mungu amenipitisha kwa sababu au ametupitisha kwa sababu, so everything happening is a God's plan.
In one memory that you have that you will never forget it, a happy moment with K.
Mbona kama unarudisha kwenye mahusiano? Tundu Lissu.
We would love to know. Everyone would love to know.
Utajua kutakuwa na documentary, don't worry.
Yaani na swali moja hapa ningetamani kulifahamu kwa upande wangu, lakini Konde Gang ina wasanii wake ambao tunawafahamu tayari. Madam amesema wapo karibia saba sasa hivi, lakini pia nje ya Konde Gang kuna wasanii wengine ambao pia wanafanya vizuri na ambao tunaamini pia huenda iwapo kama ingekuwa ndani ya Konde Gang wangefanya vizuri zaidi.